Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Wanyama wakikufa, wale wanakufa wakiwa wanagonjeka, wanaendaga wapi? Tunapatiwa wale wana pembe kama ndovu, tunatoa zinakuwa za community yetu, kwa sababu si wako nyikani, zinakuwa za community zetu. Rhinos zile zinakufa, tunatoa pembe, halafu tunakula hizi wanyama. Wanapelekwa kwa factory for canning, meat factory for canning.
Usisikie uchungu juu si unaona hata mimi nakutengenezea maneno.
Mpaka mama kama huyo.
Wewe huku ni pesa tulikuja kutafuta.
Sasa anaenda kukula nini?
Politicians wengine wenye si wa nyikani wanakuja kupatiana pesa, na wewe hakuna kitu unafanya.
Si unipe na namba.
Tunaweza shika wanyama domestic na wild game, tufanye cross breeding. Unaona David? Cross breeding kama ya nini? Buffalo na cows.
You need to go and tell him una resign, uniachie opposition. Yes, let me tell you, I've been in the US. I know how to run things.
Sorry, Wachana nayo.
Eh?
Even I'm telling you, I was in a meeting right now with the dad and the PA.
Oh.
Well, karibu sana kwenye kipindi The Political Voice. Jina langu ni John Muigai na hii leo tutakuwa tunachekecha kuhusiana na maswala ambayo yameweza kushangaza wengi humo nchini, kwani Mheshimiwa Hellen na Mheshimiwa JK wameweza kuachana na azimio lao la kuweza kuwania kiti cha ugavana, na hilo ni jambo ambalo linatatanisha sana, kwani leo katika magazeti wanasema Wazalendo team drops gubernatorial bid in Meja's favor and share positions. Na hivyo basi ninabahatika sana kuwa na wao Mheshimiwa JK Mzalendo na Mheshimiwa Hellen. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningependa kuwakaribisha sana kwenye studio zetu siku hii ya leo. Karibuni sana.
Asante John.
Imekuwa ni muda mrefu, natumai umekuwa salama.
Salama kabisa. Tunashukuru.
Siasa zimepamba moto humu nchini.
Zinachafuka.
Zinachafuka.
Zinachafuka, hazipambi moto. Zinachafuliwa sasa.
Zinachafuliwa.
Aha.
Hapo pa kuchafuliwa, Mheshimiwa Hellen, nikupa pia nafasi ya kusalimia watazamaji. Magazeti leo yanasema kwamba ninyi wawili, wewe na Mheshimiwa JK Mzalendo, mmeweza kutupilia mbali azimio lenu la kuweza kuwania kiti cha ugavana. Ni kipi kinaendelea, Mheshimiwa Hellen?
Kwanza nataka kusalimia wasikilizaji. Anasema asante kwa sababu ya kutuita mahali hapa. Kitu ya kwanza nataka kusema ni ya kwamba tunaendelea kabisa na tuko tayari kupambana na huyu mzee Meja sana kabisa.
Mheshimiwa JK, haya maneno ambayo yamechapishwa leo kwenye magazeti, maoni yako ni yapi kuhusiana na mambo kama haya?
John, kwanza nasema asante sana kwa kunikaribisha.
Karibu.
Just to put some things into perspective. Cha kwanza, nisinge comment kwa hizi vitu kama gazeti kubwa kama ile alingeweza kuwa limechapisha. Jua ingekuwa kwa makaratasi kule kwa barabara inaitwa Gutter Press. Tungeachana nayo. Sababu sielewi mambo kama haya yametokea wapi ni anaenda upande gani. Meja sijakutana naye kwa muda. Hatujazungumza kwa muda tangu kwanza apotee, sijui alikuwa wapi, akarudi wakati alikuwa anapigana na serikali, mali ikishikwa hapa na pale, hatujawasiliana naye. Na kusikia ati sasa kuna deal ambayo amenegotiate na wazalendo, Sijajua imetoka upande gani.
Kwa hivyo
Hatujaingia kwa
makubaliano yoyote yale kwamba mtamuunga mkono
makubaliano yoyote na Meja. Na itakuwa ni vibaya sana na vigumu sana wazalendo kuungana na Meja.
Hivyo kwa maneno yako mwenyewe unakataa kwamba hamumuungi mkono Meja kuwania kiti cha ugavana.
Na hatumuungi mkono. Sisi ni wapinzani wake wakali sana tena, na yeye lazima atuogope zaidi. Na I think mimi nataka kujua kufikiria maneno ambayo yako hapa hivi John, ni ile inaitwa propaganda. You know? Hii mchezo wa siasa tu, na unachezwa na wale watu unajua kile wanafanya. One ni kujaribu kudestabilize our command base, eh? Kujaribu kutatiza wafuasi wetu, kuwaingiza confusion, kuingiza fear. Sababu mtu akisema sasa tumeamua kuachana na hii kiti tunapatia Meja alafu tukubaliane kushare position. Unajua kuna maadili fulani ambayo sisi tumesimamia, ambayo kwa Meja ni kama giza, haelewi, haoni.
Nimeambiwa wahazidi wetu wanapanga propaganda kali sana, na hizi propaganda zao ziko kwa manifesto yao,
Yes. Yeah. Yeah. Aya.
katika manifesto zao.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka tujue ni nini wamepanga, na ndio tuwe na mikakati mizuri how we are going to counter zile vile wako sawa sawa, na ndio imefanya nikuite hapa.
Wamepanga. Eh. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Eh.
Kwa hivyo tujadiliane, kwa sababu siwezi taka hapa siwezi taka
Eh.
watu wanisikie.
Mheshimiwa, kulingana na mhariri wa gazeti hili, nina toleo hapa kwenye kifaa changu hapa, na anauliza swali, anasema ni kipi ambacho kilisababisha kubadilika kwa mawazo ama what caused the sudden change of mind. Na ni kama anauliza ni nini mliahidiwa ndiposa mkaweza. Na pia anaendelea kusema kwamba kuna mambo ambayo mmeahidiwa mengi sana, kuna ahadi nyingi za nafasi, nyadhifa za uongozi na kupewa tenda kubwa kubwa kwenye serikali. Inaonekana ni kama mlikuwa na makubaliano mahali nyinyi watatu, Mheshimiwa Meja, Mheshimiwa Helen na Mheshimiwa JK.
Unajua John, tunajaribu kuongelea kitu ambacho hakiko na ni vibaya sana, sababu umetuita hapa na bado pia wewe unaendeleza ile dhana ambayo haiko. Sasa sielewi, wewe unajua pale haya maneno yametoka?
Kile nasema ni kulingana na kile kimechapishwa katika gazeti hili.
Sasa ndio maana ukatuita hapa John, eh?
Ningependa kusoma kile ambacho kimechapishwa kwenye gazeti hilo. Haya ni mawasiliano yenu ninyi watatu, waheshimiwa watatu.
John, unajua tukiendelea hivyo tunachukua hatua ya hata kuchukua sheria, tuende mahakamani ili tuweze kujua yule alipata hii screenshot ambayo imewekwa hili gazeti ilitoka wapi. Okay? Na tuweze kujua wale ambao wamefanya. Sababu ukichukua simu yangu hapa, uangalie mimi hata siko kwa group yoyote, any group, any social group, parliamentary group na Meja. Alright? We don't belong to any group. We don't chat. We don't discuss anything. Sasa mtu kuja kutuweka mi pamoja na Meja kwa group moja, kwanza hiyo ni makosa sana.
Ni makosa, lakini tuseme
Cha pili John, ni hakuna mahali mimi na Meja na Helen tumekuwa na mkutano tuka discuss anything. The only meeting tumekuwa nayo ni mimi na Helen, na tukapanga mambo yetu ya uzalendo. Alright? Vile tunapanga siasa zetu, tunapanga manifesto yetu, na vile tutaweza kuongoza chama na kuchukua ushukani na kuweza kuongoza county. Mambo mengine haya yote ambayo naona hapa ni propaganda bure.
Nimekaa sana bila kukuja kwa hii famu yangu, ndio umeona kumekaa hivyo, lakini mradi tuelewane yale tumekuja kuzungumza siku ya leo ndio ya muhimu.
Oh. Mm. Ah, kweli hapo kweli kabisa. Mm.
Kama vile nilivyokuwa na kueleza, ninataka ufanye kazi moja, na ni kazi ya muhimu sana.
Yes. Okay.
Unajua David, wewe umekuwa mtu wangu, tumepanda milima na mabonde, tumeteremka pamoja, hata nchi tambarare bado
Yeah. Milima na mabonde. Yes, naelewa, naelewa. Tumepanda zote.
tumekuwa pamoja.
Bonde zote. Eh.
Sasa manifesto ya wale Nasikia wametafuta consultant mzuri sana wa kuwatengenezea.
Mm.
Best brain in the country.
Ishatengenezwa.
Nisikia pali mzalendo akikunywa pombe akijigamba. Na mimi nikajua si utajua nitakunyemelea na nitajua nitapata. Sasa nilikuwa nataka tusaidiane. How can we get access?
Kwa nini yao?
How can we get access? Tuweze kufikia wale.
No, unajua shida yenye iko hapo. Unajua wote wananijua.
Kweli?
Na sidhani hata kuna mtu ako kwa hiyo group. Hapo ndipo ngumu juu sina mtu wa undercover huko.
Wewe ni mtu ambaye ana mbinu mingi sana. Yes, you are strategist. You know, me, I recognize you as a strategist. You are not a tactical person.
Okay, hatuwezi kosa plan.
Hmm?
Ndio najaribu kuangalia tunaweza fanya namna gani. Juu lazima tukue na mtu. Tukikuwa na mtu huko, ndio hata tunaweza mulipa, nimulipe na yeye analeta information.
Wewe good. Good idea, David.
Atupe information ya huko yote na kila kitu itakuwa sawa.
Brilliant. Brilliant. And you have such a person in mind.
Sasa
Mtu ambaye hataenda pale kukua kama anazubaa.
Pengine mpenzi mtazamaji ako kwenye giza. Wacha tu nimsomee kidogo. Tukianza na wewe Mheshimiwa Jeki, inaonekana kwamba kulingana na vile unavyodai kwamba sio nyinyi, lakini inasema wewe mwenyewe Mheshimiwa Helen ulianza kukuuliza, "Remember our deal is 50-50." Then Mheshimiwa Jeki Mzalendo ukamjibu ukamwambia, "That was not the deal. Remember you were to be my running mate. We settled for 80-20." Naye Mheshimiwa Helen ukamwambia, "Yes, that is true." Naye JK ukamwambia the 80-20 is the lump sum, but 50-50 is for sharing all the tenders. Na Mheshimiwa Meja ambaye hayuko hapa akasema kwamba, "Yeah, Honorable Helen, 50-50 is for the tenders and other appointments." Naye Mheshimiwa Jeki ukamwambia, "Very true, Mheshimiwa." Kulingana na haya mawasiliano inaonekana ni kwamba mhariri wa hili gazeti hajakosea anaposema kwamba kuna ahadi nyingi ambazo zimeweza kutolewa kulingana na ugavi wa mamlaka na vile mtagawana vyeo. Mheshimiwa Helen, msimamo wako ni upi kuhusiana na haya mambo?
Hii mambo ni ya kushangaza sana, na mimi naona ya kwamba wenye kuandika hii mambo wanataka kuharibu au kuchafua our supporters.
Vile na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Na nikuulize, kuna huu madamu wakati tunapeana basari hapa kwa ofisi. Kuna huu madamu alitoka kwa ofisi, I think msichana hivi.
Ule mjanja mjanja.
Niliona kama mjanja sana.
Ulinoti ni mjanja.
Huyo madamu
Ah, huyo ni mjanja. You are right. Huyo ataweza hiyo kazi.
na nikiweza mlipa, unajua wanataka hawa watu nini sana. Unajua mzalendo ni mtu wa mayouths. Tukiweza ongea na yeye ajifanye ako huko na ajifanye ako pale line ya mbele na sisi tumfund vizuri, nafikiria anaweza fanya hiyo kazi.
Huyo msichana kwanza position yake kule university, najua she is in hot demand.
Na
Hot, hot, hot demand. In fact, that is a brilliant suggestion.
nilikaona nikajanja. Nilikaona nikajanja.
Brilliant suggestion. Huyu atamtwist hivi, atamfanya nini na atatoka na hiyo document.
Na bora apige picha anitumie, alafu tutakuwa nayo.
Hata sio picha, tunataka aje na hiyo original copy. Hatutaki draft copies. That original copy yao ndio tunataka.
Lakini huyo hawezi shindwa.
Ndio tuchukue zile tuweze kuangalia ni nini wameandika, tutangaze, tumodify, tuwaweze.
Na sisi tumodify, tukue mbele yao. Kwa sababu hapa unajua ni ule ako mbele,
Wakisema bottom up, na sisi tunasema nini?
tunaipendua inakuwa tunaipendua tu.
Very well, very well. Very well, David.
So
You tell me what it will cost. Msichana huyo nitampigia simu sababu na nina contact yake.
uko na namba yake?
Yes. Na nitamwambia muonane na yeye.
Oh, unajua hata ndio nilikuwa shangaa juu. Ya, ni sawa sawa.
I'll refer her to you.
Ni sawa sawa.
Si ndio? Ni haleluya.
Hiyo iko sawa. Hiyo ni plan mzuri.
Na uchunge kako kasichana ni kerefu kanaweza kukuendesha.
Hiyo nilikaona hako.
Very well.
Hako si mchezo. So unarudi kwa ofisi?
Very well, very well. Sasa nitarudi ofisi.
Wacha na mimi nitapitia town.
Nipite hapo nichukue document nataka kwenda kustudy. Kuna kitu tunaenda kuevaluate na contractor wangu.
Ah, sawa sawa, si tuendanishe na mimi nitapitia town kidogo.
So very well.
Kwa wafuasi wetu, mi nataka kuambia kuwa we are in the race. Tunang'ang'ania hiki, tunagombea hiki kiti na hatuja back out. We are not supporting Meja. Meja anatumia propaganda, anatumia vitisho, anatumia blackmail kuonyesha kuwa pengine tumeachana hiki kiti. Lakini tunataka kumwambia kuwa Meja, ukiona kazi huwezi, wachana blackmail. Kama mambo ya county ya eneo bunge imekushinda, jua kubeba mzigo wa county itakuwa mzito sana. Na kwa umri wako, mimi ningekusihi ungeweza tu retire in peace, na tutakulinda vizuri.
Naam, Mheshimiwa Helen, kwa sekunde chache tu, sitaki kuonekana kana kwamba naegemea kwa upande wa mhariri ama Mheshimiwa Meja na yale ambayo mnadaiwa mlikubaliana, lakini ningependa kukuuliza usemi wako wa mwisho ni upi kuhusiana na swala hili mzima?
Nataka kusema ya kwamba hakuna kitu kama hiyo. Nataka kuhakikishia wafuasi wetu sisi tuko gangari na hakuna kitu tumejadiliana na Meja. Sisi tutasimama na mambo yote ile imekuwa ikifanyika ya corruption na mambo baya, kuharibu mali ya wananchi. Sisi Meja, tukiingia Meja atakuwa hatarini.
Mheshimiwa JK na Mheshimiwa Helen, asanteni sana kwa kuja kwenye studio zetu siku hii ya leo.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante.
Nawe mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kwa pamoja nasi kwenye The Political Voice. Hii ni Dot TV. Endelea kututazama na hadi wakati ujao, kuwa na wakati mwema.
Sasa Junior, niambie maneno ya kule ng'ambo.
Yes. Kule Massachusetts ni kuzuri, ni baridi tu. There are a lot of cold. So unajua huko huwa kunyeshi, ni ice kama ile inakuwa kwa fridge. So kuna baridi. Ndio maana nakaa hivi, I admire this weather.
Okay.
Si kama ya huko, but anyway, it has been good.
Huko kwanza wazee kama mimi sijui kama anaweza toboa.
Haya, wewe hauwezi kaa huko wewe.
Ah, hawezi toboa.
Wewe huwezi, hiyo huwezi toboa.
Wanavaaga manguo ingine unaona ni kama watu wako kule kwa
Huko kunataka watu young, very young and charismatic people. Hakutaki watu wazee. We kama wewe unafaa unakaa tu huko.
Hawakutaki watu wako climbing nini kama daddy.
No. Ai, daddy ya huko hawezi kaa. Yes.
Na ni kwa nini hawa watu wanakuwaga na mambo ingine ya kuvaa, mambo ingine huelewi?
Oh, ni ragged.
Imekatika katika huko eh.
Oh, inaitwa ragged.
Hizo mnaziita ragged hizo.
Inaitwa ragged. Ni fashion, huko ni fashion yani.
Fashion ya watu kukaa hivi kama watu wana tabu na hawana tabu. Ni nini wanaficha?
Si tabu daddy, yani ni fashion yani. Si tabu. Watu wakivaa huko, lakini unajua mimi sipendi hivyo.
Ngoja nikuulize, una advertise tabu?
Si tabu daddy, ni fashion. Lakini si unaona mimi siku blend in na hiyo.
Una advertise tabu?
Si unaona mimi tu bado niko African culture.
Lakini hata wengine hapa wanavaa, naonaga aha, naonaga hata yeye akivaa hizo marage anasema ni fashion.
Na wewe kama Patrick. Patrick si umemwona? Si unaona as in naelewi the meaning. But unaona mimi yangu iko sawa. You can see I don't wear such nini. Daddy, na nilisikia ulimpatia position. There's a certain position aliniambia ulimpatia.
Oh, your brother. Your brother aliniambia nataka kuingia siasa. Na mimi nikasema njoo nikufundishe siasa kwa sababu akitaka siasa nitamfundisha tu.
Then hapo ai hapo daddy hapo.
Hapo kuchora. Hey, hapo, ai, hapo uliharibu.
What do you mean? What do you mean?
Patrick. Patrick.
Yes, your brother.
Ai, of all people, Patrick Daddy.
Why?
Ah, and you failed me because si ulijua mimi nakuja. You could have waited until nikam alafu you give me that position. Then unapea Patrick. First of all, this person is very irresponsible. Eh? Mtu very a drunkard. And Daddy, let me tell you, he's going to bring a very big shame to this family. He's a disgrace to this family.
But he is already a disgrace.
He is a disgrace.
Hata wakati hajaingia kwa siasa, he is still a disgrace.
You see, bako unaona?
Si afadhali awe kwa siasa afanyage maneno kama wenye siasa wale wanaonekana kama wanakichaa.
Ai. Hapana.
Badala anaenda kwa church kufanya mambo ingine na kule kwingine.
No. Two wrongs cannot make a right. So huyu mtu is not supposed to be in this. Atakuangusha daddy. You know, hapo utaharibu tu.
But anyway, I preserved a small position for you as a consultant. Ni wewe utakuwa na consult.
No, hapana. Actually I'm the one who I'm supposed kukua juu yake.
Sinajua umesoma, siwezi poteza.
Si ndio? Si unaona daddy, mimi ndo nafaa nikuwe juu yake namfunza. Eh? Sasa yeye first ni mlevi. Si aliniambia anataka kuoa, where is the wife? What happened to his fiancée by the way? Si unaona?
Ano?
You see? Very responsible.
Si ni nyinyi watu wa marika hii.
Ah, hakuna marika here. People see are getting fiancés and they are marrying.
Na by the way, na wewe hukupata kamoja huko?
Ah, hiyo tutaongea siku ingine daddy. But anyway,
Okay.
consider that, eh?
Wacha nigojee ndugu yako, namtarajia atakuja hapa.
Oh, he's coming. Anakuja hapa.
Yes, na wewe umalize hiyo assignment.
So akikuja wewe mwambie yeye ameresign na umemwachisha kazi, itakuwa yangu. Sawa?
Hiyo ni wachie, hiyo ni wachie, hiyo ni wachie.
It's as easy as that, eh? Sawa, si utamwambia hivyo?
Hiyo ni wachie.
Haya. Okay, dad.
Very well.
Wewe Junior, ni kama unioni.
Hey, hey, bana, unanishika aje bana?
Unajua kimbelembele ni ya nini?
Sema I have time bana, time my friend, eh?
Kimbelembele ni ya nini? Uko na maneno mingi kijana mdogo.
No, what? Tafadhali usinishike my friend, eh?
Uko na maneno mingi sana. Sasa unajipendekeza kwa mzee.
You know in the US I still went to karate. So usinishike boss, eh?
Wewe wacha. Karate ni nini? Hauwezi niambia karate, mimi nitakuvunja wewe.
Usinishike. Let me tell you.
We, hizi kelele uko nazo.
Wewe that position, hiyo position si yako, sawa?
Hizi kelele sasa mzee ulikuwa unamwambia nini?
Nimemwambia wewe akuvute kazi. Kwanza hata enda mpatane akumalizane na wewe very fast.
Anivute kazi. Kazi gani?
That is my position. You don't deserve, don't you, ati,
Wewe wacha position gani? Wewe nini nini unaniambia?
Wewe,
unapiga kofi yangu wewe.
Kofi yako
nyinyi,
Kofi yangu.
sio kofi yako ni nini?
My friend unapiga.
nini ni mnafanya?
Si ni huyu? What is wrong with this guy?
Nyinyi, tabia gani mmekuja hapa?
And I told you,
Tabia gani mnaleta hapa? We, nilikutuma wapi?
I told you, dad.
Enda.
It's okay, wewe we shall revisit.
Patrick, na wewe kukuja vita hapa.
Uko na mdomo mrefu wewe.
Tutapatana wewe, tutapatana wewe.
Patrick, na wewe kukuja vita hapa, twende. Tabia gani mnakuja kuonyesha watu hapa, watoto wa Meja?
Huyu kijana ako na mdomo mrefu sana.
Saa hiyo vile mnajua kupigana. Hii maneno ni hapana, hapana. Brothers wawili wakipigana, hapana. Mnaniaibisha namna gani? Mnaniaibisha namna gani, Patrick? In my presence mnaanza kupigana. Why, Patrick? Why, Patrick? Ni kwa nini? Nyinyi ni watu mmetoka tumbo moja, baba moja, mama moja, hata nyanya wenyu ni moja na bado mnapigana.
Lakini sasa kwa nini aniongelelee? Kwa nini akuja hapa aniongelelee? Anajipendekeza ya nini? Huyu ni kijana mdogo, kazi tumeanza. Kwa nini anaongea?
That should never,
Mambo yangu siachane na mambo yangu.
never, never happen again.
You should tell him to stop.
That should never. Sikiliza hii, sikiliza, sikiliza, sikiliza Patrick.
Asitaje jina yangu tena.
That will never, never happen. It is over my dead body. Lakini sikiwa uhai, familia ya Meja iwe na hiyo, na ni wakati ya campaign. Hiyo maneno siwezi taka kusikia. Niambie kwanza. T-shirts umeprint?
Hiyo hata hiyo ndio nimekuja kuambia.
Are they ready?
Yeah, they are ready.
How many are they?
I just printed like 700. Yeah.
Good work, good work. Unafanya vizuri. Nashukuru. Vile tutafanya, uzipeleke kwa store. Ulisema how many are they?
700.
I thought we need more than 1,000 t-shirts.
Yeah, the rest are being printed.
Okay.
Yeah.
Okay, very well, very well. Wewe ziende uzipeleke store, tutaenda na wewe distribution. You are still my son, you are the firstborn. Ni wewe tunaangalia. Na uliniambia unataka kujua maneno ya siasa and I must groom you. Ni lazima nikulee uweze kuwa mwanasiasa kama mimi.
But kwa nini mtu aniharibie jina?
Like father, like father, like son.
Ananiharibia jina.
Don't worry my son, don't worry my son. Peleka hizo kwa store.
Okay.
Zipeleke kwa store, alafu tutafanya nini?
Okay.
Very well. Very well.
Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema